Kuidai na kuipigania katiba mpya. Tena mapambano yenyewe yasianzie juu tu. Mimi nimeanza ziara za vijijini na ujumbe wangu kote, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, kwa sababu shida nyingi tunazozipata kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye huduma za jamii, msingi wake ni katiba mbovu tulionayo. Katiba mpya ndio ingehakikisha rasilimali za taifa zinatumiwa kwa ajili ya manufaa ya walalahoi, sio fedha tunakamuliwa kwenye tozo. Manake Tanzania sasa hizi imegeuka tozonia, yaani ukigeuka hivi tozo, ukigeuka hivi tozo. Saa hizi ukipanga nyumba, nyumba yenye umeme unalipa pango, hapo hapo unalipishwa kodi ya jengo hilo kupitia luku, uwe mpangaji uwe mwenye nyumba. Tanzania imegeuka kuwa tozonia.
Kweli kabisa. Haki hiyo Ronga baba.
Kwenye simu huku imesemwa unakatwa we, unakatwa we, ukinunua simu unakatwa kodi. Mule ndani kuna mchanganuo mule, EWURA, barabara, nini, kodi. Wameanzisha nyingine mpya. Sisi tunawauliza, sisi tumefundishwa. Mimi mwanasheria mwaka mzima nimefundishwa sheria ya kodi, nimefunzwa tena. Kwa bahati mbaya aliyenifunza sheria za kodi ni gavana wa Benki Kuu Profesa Luoga. Wametufunza kodi haulipishi watu mara mbili juu ya jambo hilo hilo, hakuna double taxation. Pili, kodi msingi wake unalipia huduma fulani au biashara au faida fulani. Hii kodi